Fredie The Poet. Ages is immorality. Immorality imetake over. Tumegraduate from man eat man society now, father eat son. Tumemove from man eat flesh to man eat animal. Yani kesi za rape na bestiality zimescatter all over hadi naogopa kubonga, but nafsi inanisuta, mwili nakataa. So niko stuck kati ya nafsi na mwili juu nafsi inanisuta, mwili nakataa. Nafsi inanisuta ni bonge morality imetake over makanisani. House of worship imekuwa house of gossip. Wamereplace pia za almighty na za politician ndo vutomati kanisani, but hata scriptures hawafuati. Sunday tuko worship, tuna give lives to Christ. Monday tuna take back juu scriptures na they come as you are. So tutatumia scriptures kujustify dhambi. Insanity. See, salvation imekuwa more expensive that the more we give, the more we get. Hata Christ alisema hivyo, but tutatumia vibaya commit evil. So let's talk. Let's talk wakati society may to make to believe finance defines a man while finance defines a woman. That's why the idolatry tukiworship what man made and atumia what man made modify what God perfectly made. Let's talk. Let's talk wakati the only legacy tutaacha zile likes uge mtandaoni tukipost nudes. See, society imelack ma role models na ma father figures. The only figures that kwa mind ni zile za mamodel kwa kupitia runways, alafu tutada hii shida tuwezi fix juu wanaume waiparos zao siku hizi wanaitwa deadbeat dads. Let's talk. Let's talk wakati tenda wema nenda zako imekuwa tenda wema enda nazo. Hypocrisy imereplace mighty charity na chastity. Imefika hii point we give a helping hand imekuwa more or less give a selfie hand juu tuna help ndio take selfies baadaye tuende nazo mtandaoni na hashtag every man for himself, God for us all. Hashtag let's talk. See, every time you spend kwa stage, you believe no new chapter na page. Sijai dispute the fact that ye ndio msoju ametoka kwa life ngori ya puff puff pass, akaniweka kwa life holy ya prayer na kufast. Amenelevate from bastard kid now dreaming of kama mustard seed na kwa loka mtaani wakiuza form ndio gani Lonta show Heaven Bound TV ndio form na si utani. So mtaka cha mbinguni sharti aombe zaidi.
Wow, what an amazing piece there indeed. Immorality ime take over in the society, families maze venye zinaishi saizi, it's not worthy even to talk about whatever thing that happens in the society. And that is how we begin our Friday morning at this beautiful day that God has made us to see. Good morning, ladies and gentlemen, whichever place you are watching us from. Welcome to your favorite show, Arts Club, a show where we inhale possibility, we exhale creativity. Kama kawaida, I'm your host Jeremiah Njalale, na leo mazee we have an amazing guest in the house, na najua kwamba utabarikiwa mahali popote penye uko. Remember to follow us on our social media platform, that is Heaven Bound TV on Facebook, Heaven Bound TV on Twitter, Heaven Bound TV on Instagram. The hashtag is always Arts Club. Leave your comment, tuendelee kupiga gumzo hapo chini, najua kwamba itakuwa baraka tele. Kwa hivyo venye nimekuambia tu leo tuko na an amazing guest kwa nyumba ndani ya studio ya Heaven Bound TV. Karibu sana bro.
Shukran kabisa,
Uko fiti? Na cheki na cheka look pia inanena inaongea wazi.
asante.
So kuna msee ana coach, pengine ni msee wa mtaa, pengine for the first time ana coach na juu msee ni nani. Maybe nikupatie opportunity you introduce yourself to our viewer back at home.
Okay, mi ni Fredie The Poet, an anthologist, script writer na bado ni brand ambassador. Yeah,
Hey, antho what?
anthologist.
Karibu nipoteze. Unajua karibu nimeze ulimi J staff.
Ndio maana niko hapa hizi tutajua.
Ah, sawa sawa. Hebu nichapie, who is an anthologist?
Yeah. Okay, anthologist ni mtu anaandika, ana compile short stories na short poems vitu kaa hizo. Yeah.
Oh, wazi wazi. Now I know.
Sikuwa najua, now I know. Nimelearn something new, by the way. Na hata nitauliza swali tukimaliza show. So kaa rada. So karibu sana kwa Arts Club Show.
Asante.
Hapa ndio nyumbani mwa sanaa. Anything to do with art.
Yeah.
Hapa ndio home. So tumeshukuru sana kwa sababu Mungu amekuwezesha kuingia hapa. So umesema we Fredie, you are the poet, eh?
Yeah, Fredie the Poet.
Hii kazi ulianza kupiga nini hii shughuli?
Okay, shughuli ni za kitambo sana. Nikitrace back then nikiwa high school. Siwezi sema ni lini, mtajua age yangu. Yeah, so
Wasema mahesabu, calculate.
manze mko rada hapo hivyo pande ya mao. Yeah, so nilianza kitambo. Hiyo time nikiandika, so si kuchukulianga hii poetry serious, nikuandika kama rap. Yeah, but after kumaliza nikiandikanga hizi stuff nilikuwa nasoma ati ina flow kama poetry. So nikasema siache niandike poetry, but hiyo huko nyuma sana nilikuwa mshy, yani sikuanza kusoma mbele umati niseme hizo stuff zangu, so nilikuwa na dispose. Yeah, so ilikuwa kama waste, but commercially imeanza 5 years ago. Yeah, so hiyo time ndo nimeanza kuchukua poetry serious, nikaanza kufollow hiyo passion. Yeah.
Na napenda venye umesema commercially.
Manze ndio maana tunaifanya.
I'm totally sensitive. Sitaki kupitwa na uhonda hapa commercially.
Yeah.
So wacha tuongelee 5 years of serious poetry.
Yes.
Umekuwa ukipiga piga shughuli. So far umefanya pieces ngapi hivi?
So far nikianza kuhesabu, acha nianze kitabu. Kwa kitabu ziko most, siwezi hesabu. Then audios niko na kaa 6, then YouTube nimedrop video 2.
Okay.
Yeah, but here tena nitakudrop zingine 2 YouTube. Yeah.
Ni pole pole tu, tunaanza hivyo pole pole.
Manze.
Huwa nasema ni baby steps.
Yeah.
Pole pole utafika unajikuta content imejaa kule YouTube.
Kabisa.
Hatuwezi tukai exhaust ku watch tu back to back. So tunashukuru sana. Now, when did you realize that uko na hii gift ya your poetry, whatever thing you're doing?
Okay, nikianza bado nyuma, mi kwa chuo nilikuwa nachukianga sana hiyo nini literature. Unajua kuko na swali za mapoem hapo, yeah, who's the persona in this, vitu kama hizo. Yeah, so nilikuwa nachukia, but nilikuwa napenda kusoma poetry sana. Nilikuwa na kitabu kingine kadogo ka poem. So hiyo time nikapata, passion imegrow manze. Yaani unasoma poem mpaka unakuwa inspired kuandika yako, unaona? Yeah, so hiyo time ndo nikajua niko na talent ya kuandika spoken. Nikaanzia huko. Yeah.
Wazi. So hii piece yenye Ages za Immorality.
Yes.
Hey, si ni piece kali?
Shukran.
So swali langu ni nini ilikuvutia, like you get into kufanya piece kama that one that umeperform tu saa hizi, Ages za Immorality?
Okay, kitu ilinivutia sana sana ni vitu zina happen kwa hii society. Vitu mingi zina happen, zina go against Biblia and stuff, yeah. So niliamua niziweke in poetry ndio wasee, yani kureflect hizo vitu wasee yeah, vitu wasee wanafanya, unaona? Nizi speak out na poem. Yeah, so hizo vitu zina happen kwa society ndio inspire niandike hiyo piece. Na by the way ndio ilikuwa piece yangu ya kwanza kuandika.
Ah, fiti.
Yeah.
Ni piece imetii.
Shukran.
Sasa unajua, by the way, we condemn immorality.
Kabisa.
Tunaicondemn kabisa. Actually it is not biblical. Actually the Bible is against immorality, and we are here just to preach the gospel of Christ, authentic gospel venye inatakana ihubiriwe. Si tuko hapa hivi kitu kama ni white, it's white, eh? Kama ni black, ni black, as in tunaita venye iko iko.
Yeah, manze, hakuna venye giza ita mix na light.
Ndio hiyo sasa, yeah. Unajua hata Bible by the way inasema immediately kulikuwa na light. Okay, kulikuwa na darkness, eh?
Yeah.
Ilikuwa ina rule all the world, but immediately kulikuwa na light.
Yes.
Bible inasema immediately light ili come through. Darkness ilihepa kwa sababu haingeweza kucomprehend the brightness.
Ainge mix. Yeah.
So mazee tunazidi tu kushed light. Na hii light inapatikana tu kwa Christ. If at all you want to live a worthy life yenye na glorify God, karibia tu Christ mazee. Enda tu kwa Christ, kwa sababu hii stuff ingine hii yote ni vanity. Hiyo ndio Daddy Owen anasema vanity, ubatili, yani vitu zenye mtukuzi Mungu.
Vanity.
So imepokelewaje hiyo piece, Ages za Immorality?
Hiyo piece nimeperform sana by then, imepokelewa fiti. Hata ndio ukicheki kwa YouTube ndio iko na nini views most na likes, yeah. Yeah, so places zote nimeperform, hata hiyo by then nilipatia some motisha kuperform kabisa poetry, unaona? Juu Hiyo ndio piece ya kwanza niliweka stage na venye nilipata response ilikuwa fiti. So ikabidi ikani-inspire kuandika zingine na zingine. Yeah.
And nimeona yenyewe imeweza mbaya sana. Na tunashukuru God kwa sababu ya hiyo talanta.
Yeah.
So saizi now, how do you manage kufanya hizo pieces zenye tuseme unafanya, as in you juggle in between the normal nini life na life yako ya kisanii? You now we have two Freddys here.
Okay. Yeah.
Kuna ule the poet na kuna the other Freddy.
Na kuna mwingine. Yeah. Yeah, so the two Freddys wako here. Kuna Frederick Juma. Huu ni huyu Freddy mwingine. Sasa kuna Fredie the Poet, which is me. Yeah, so na majizi vitu zote zikam na ziko successful ni yani ni kuplan time yako vizuri, unajua what to do at what time, unaona? Because hata by the way, before corona it happened, mimi nilikuwa na do job, but after hiyo sasa venye wasee walikuwa laid off juu ya hiyo story ya corona, juu ya career yangu ilikuwa ni ya kudeal na wasee wengi. Apart from poetry nimesoma hospitality.
Oh, yeah.
Yeah, so tulisimamishwa kazi. Nikasema sasa nishikilie art, unaona? Ikabisa nishikilie kabisa naweza kufanya hii stuff. But before nilikuwa na balance time yangu. Kuna time kama mostly sato nini show zangu mostly ilikuwa sato. So nilikuwa na show naomba ruhusa, walikuwa naelewa. By the way, yeah, naenda show na mash up. Yeah, ilikuwa tu kubalance time basically. Yeah.
Wow. Now so far God has been faithful, eh?
Amen.
Yani God amekupatia platform ingine mpaka yani huwezi kosa kupeleka tithe. Unaona?
Ah, kabisa.
Anahakikisha huyu kijana wangu hata kama ako laid off kutoka kwa job yake ile yenye alikuwa anafanya, lazima nitampatia opportunity pia atafute tithe, eh?
Ile ya Mungu tunatoa tu. Ndio hiyo.
Inalipa bills na inalipa tithe. Glory to God. So maybe nani, Poet Freddy,
Yeah.
I don't know. So far umesema umefanya pieces mob sana, pieces mob sana.
Ah, mingi. Yeah.
And maybe we talk of your second piece, huh? Is the second piece that you did after the immorality, the ages of immorality, ilikuwa ni gani?
Yeah. Ilikuwa hiyo My Life Journey in 3 Minutes.
My Life Journey in 3 minutes.
Yeah, so hii inaongelelea, okay, si life yangu, but nimeweka kwa yangu ndio mtu aresonate nayo, unaona? So ni kitu na happen kwa life zetu. Kwa hii poetry, by the way, nini poem yenyewe niliandika venye madhe alipass, may her soul rest in peace.
Oh, sorry, sorry.
Yeah, so unapata kwa hiyo piece kuna part nimesema, kuna part nimesema mtu anangoja udedi ndio akuja kusupport, but ukiwa live hawezi kusupport. Msee yani ni vitu kaa hizo. So nimeongelea kwa piece, yes.
Oh, sure.
Yeah.
Now, tangu uanze safari imekuwaje?
Journey imekuwa na ups and downs, siwezi kataa. But tumesail tu through. Nikianza hiyo time nilikuwa naanza kufanya poetry, hakukuwa na platform mingi, unaona? Wasanii wa poetry hawakuwa wengi. But nimegrow na hizo challenges zikanifikisha mahali pia mimi naweza leta show yangu na wasee wakam, unaona? Yeah, so challenges zimefanya nikagrow, ikatoa kitu ingine kubwa nasema. Because niko na platform yangu inajiita Unchained Voices yenye hupatia wasanii hiyo platform ya kushowcase, unaona? Yes, imecome along na hizo challenges niligrow nao nikiona hakuna platform here. So nikaanza create pia mi platform ndio tuzipate. Wasanii wakuja wapate kuna Unchained Voices wa perform hapo hivyo. Yeah.
So at least in other words you're giving other people opportunities at least ku realize who they are na pia kuperform, kuonyeshana they are gifted in different ways, eh?
Yes. Yeah. Na pia pia watu wa appreciate poetry huku mtaa na chini, yeah.
By the way, unajua kuna kale ka notion, ukitaka kufaulu in life lazima uchop upate hiyo white collar job, eh? Hiyo ndio kufaulu. And hiyo notion sana sana inakuwa na wazazi wetu. Wazazi wetu akikuona msee uko mtaani futa futa kidogo hivi, we soma, unaona una waste time, una waste nini, unaona vitu kama hizo stuff kama.
Yeah.
I don't know if your parents walikusupport maybe ukianza, cause at times inakaanga ni upumbavu sana mbele ya mzazi. So I don't know if your parents supported you.
Okay, see, okay, mi first of all sikuwa ule black sheep kwa familia. Yeah, so But then nikianza madhe hakuwajuanga tu mi naimba, akasema tu naimba, unaona. Yeah, alikuwa ni support plus alikuwa anipatia opportunity ya maybe nikitaka kwenda show hiyo time na sina fare, alikuwa anipatia. So naweza sema aliwork na mimi hiyo journey ya poetry na amefanya nikafika nao hapa na naifanya mpaka saa hii na bado naifanya. Yeah.
So maybe you tell us your low moment, eh? Your lowest moment kwa hii nini yako ya career yako ya poetry, unaweza sema ilikuwa gani?
Yeah, my lowest moment of course ni siku madhe alipass.
Sorry, sorry.
Hiyo time napata nilikuwa na gigs, ilikuwa 2019.
When was that?
Yeah, hiyo time nilikuwa na gigs mingi. Like alafu pia kuna interview fulani ilikuwa niendange. Yeah, so hiyo confusion yote nikaamua sitaenda hiyo interview. Nikacall jamaa nikamwambia niaje sita make, na ilikuwa kama leo na interview ni kesho. So nacheki nilimu convince, alafu ilikuwa live interview. Unaona? Yeah, so ilikuwa lowest moment juu huyo msee hajai niita hiyo interview yake tena. Plus ilikuwa iliandikwa postponed hapo. Hata inakuanga kwa Instagram yangu postpone, niliposting hiyo time. Yeah, so lowest moment ni hiyo time alipass.
Yeah, sure.
Ilibidi sana ni stop vitu zingine ndio tumeza na story yake. Yeah.
Sure, but all in all, unajua Bible inatuambia at his own time he will make everything beautiful. Unajua sisi wanadamu, by the way, there is one thing hatuwezi tuka nini tukairestore, as in ikipotea imepotea, time inapotea ikipotea, lakini there is only one God in heaven mwenye ana uwezo wa kurestore everything.
Yeah. Time.
So whatever thing you lost, God is able to restore it back in actually maradufu, more and more, unaona.
Yes. Yeah.
So I believe hata kama hizo shows zilipostponiwa, God is going to give you even more opportunities and great opportunities, by the way.
Amen.
Yeah, when you just focus on him, God is going to take you places.
Yeah.
This is just the beginning. Kuna Waswahili huwa wanasema ndio ukoko umealika maua.
Ndio hiyo sasa, lakini sasa mimi hizo zinanichanganyanga kiasi.
Sasa ndio kama
Naona sijaandika piece ya Kiswahili.
ukoko imealika maua, so ndio tu kama
Hiyo nitaandika mahali nionekana nitatumia kwa next piece.
hiyo utanilipa nikisikia ni laini nimekupea.
Umeanza mapema.
Takwambia tuma hapa kitu.
Haina shida.
Anyway, nashukuru God. So your peak moment, zile unaweza sema hii ilikuwa moment yangu mzuri. Najua umekuwa nazo several, but maybe you just mention a few.
Yeah. Peak moment yangu first of all ni venye nilimention hiyo piece yangu niliperform ya kwanza. Sio kama nilikuwa mshy kuperform kwa stage and stuff. Yeah, so hiyo ndio ilikuwa peak moment yangu. Yaani when toka hiyo stage ni response nilipata ilinimotivate. Then the next one ni just last year ndio niliwekea show yangu ya kwanza nakwambia. So COVID ilikuja as a blessing in disguise kwangu. Yeah. Juu nilikuwa able kujirecollect, nikasema sinafanyanga poetry, si niweke tu show yangu mtaa. Yeah, so nikaandika proposal kadhaa. Ta events waka come through. Nini proposal ilienda through by the way. Ta events wakakam, tukafanya show na hao mtaa nilikuwa naishi kitambo, Mathare North, nilikuwa naishi Mathare North area 2 kitambo. Ya tukaweka show hapo hivyo. Plus hiyo imekuanga dream yangu nikigrow. One day nilikuwa na dream ya kuwekanga show hapo social hall. Ya so time nikaweka juu nakumbuka back then kulikuwa na poet mkubwa kwa naekanga, plus alikuwa sha nini, alikuwa shaomoka nikisema hivyo. Yeah, so ilikuwa nilimapproachingi Instagram nikamwambia bro ni aje juu ushaomoka na si bado tuko chini. Si utuweke show hapo kwa hall tukuje tu tufanye tu vitu zetu hapo.
Mashup tu hapo kiasi.
Yeah, nilikuwa na mtext wenu. Yeah, akaniambia ni aje bro, acha nione kama sato itakuwa na kureply na itakuwa sasa niko na mashughuli kadhaa. Yeah, so but hakuspecify ni sato gani. So daily mimi huingianga Instagram check kama hiyo sato imefika, naona bado.
Unaangalia.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa peak moment yangu, kwa show yangu wasee wakakuja wengi, plus ku collect over 20 poets kuwaleta on one stage ilikuwa achievement.
Umse alishai kupatia opportunity?
Hatutaji, wapi jo.
Haja yako hai.
Like, but bado sasa tunaonana tu, kila mtu anaomoka kivyake.
Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni hivyo tu, sio wote. Unajua uzuri ni ati uko kwa nini, kwa bot, yeye pia kwa bot. Tuende tu venye Mungu atatufikisha, tuende tu hivyo hivyo nayo nayo.
Matafika ni sawa.
Na tunashukuru sana, we love you brother.
Tunakupenda sana. That's what we can say.
Tutamwombea.
Yeah. Si ndio?
Kabisa.
Tunaambiwa tupendane. Yeah, we love you so much.
Tunapendana manze. Kuna hard feelings.
Na hata by the pia one of these fine days natarajia kuona hapa HBTV tupige show kwa sababu si wote ni kina ndugu. Whom do you look up to? Unasema ati hey, msee, huu msee ni role model wangu, huu msee ni mentor wangu. Juu of course kuna wale wase wenye wa kuinspire kuingia kwa poetry industry.
Okay, mi kwa poetry nikisema na look up to somebody ndakuwa nadanganya juu unapata ukisikia msee sana utaanza kuflow kaa yeye, unaona, kwa poetry, ama utaanza kuandika stuff kaa yeye, ama maybe utakwenda kupiga show uanze kuperform kaa yeye, utasema una perform kaa nani? Hakuna kitu inaletanga mtu down kama hiyo. So mi na look up to me.
Yourself.
Yeah. Frederick Juma, si Fredie the Poet, Frederick Juma na inspire.
Oh, so Fredie the Poet anaangalia Frederick Juma.
Yeah. Frederick Juma, yeah.
Kali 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 mse.
Juu vitu Frederick, I mean, okay, Frederick Okoth Juma. Yeah, so vitu Fredie the Poet anaandika ni vitu Frederick Juma amepitia.
Amepitia.
Yeah.
Oh, sawa sawa sawa. Your target audience, tuseme wewe hutarget kina nani? Wewe ni mse unaenda tu across ama una target maybe ni youth ama wazae, wazazi wetu ama kina mam?
Okay, type ya piece naandika na target everyone.
Everyone.
Ni kitu kila mtu ataelewa, unaona? Si, juu nikisema target vijana peke yake, immorality iko kwa vijana peke yake, iko mpaka huko juu.
All over.
Yani nikisema na target pia, so, kuna hadi huko chini.
Everyone.
So mimi naandikanga kitu mtu akisikia anaweza resonate nayo, unaona? Plus poetry yangu inakuanga deep, so mpaka msee achukue time kuelewa, unaona? I analyze vizuri. But mtu atachukua vile atachukua at hiyo age yenye yako, unaona? Yeah.
Naweza sema in poetry pia kuna kuwa na kitu maybe, okay, poetry is wide, eh?
Yeah.
Poetry is so wide. Kuna hii stuff inaitwa spoken word, eh?
Yeah.
Nacheki. Na kuna rap. Are they related in any way? Unaweza sema rap pia ni poetry ama?
Yeah, naweza sema rap ni poetry because zote rap na deal na bars na nini na rap na ni kama si hizo bars kwa kama stanza, unaona? Na pia mimi nikianza kufanya poetry na rap, ni kuandika rap napata inatoka kama poetry. Plus tena words za mwisho mostly kwa rap zu kwa na words na rhyme nini inaisha same, unaona? Na ama sound same, ni same na poetry, hakuna difference.
Okay.
Yeah.
Okay. So zote ni poetry.
Ziko related, yeah.
Now kuna hii stuff, maybe niseme now with you, wewe as a poet, kuna style fulani yenye wewe huwork nayo inakufavor more.
Yeah.
Unaona, kuna msee mwenye anasemanga mimi humajor mainly on rhythm. Kuna msee anasemanga mimi ni msee mtu wa rhyming words.
Yeah.
Unaona? Kwa Kiswahili kuna kitu inaitwanga kibwagizo, yani as in yenye inajirudia.
Na inakupata.
Nimeshinda kuiexplain kwa English, but inajirudia rudia, that repetitive repetition ya hiyo kibwagizo.
Repetition. Yeah.
I don't know your way, we hufanyaje?
Inalingana na piece naandika. Kama ni hizo short poems, but then na compile kitabu yangu itakuwa soon, itakuwa out very soon. Yeah. Kama hizo short poems za kizungu inalingana na topic naandika, lazima uandike na rhyming words of course. Na kama ni piece ya kuperform kama slam poetry, hii type na do, lazima ni consider message, mostly message, alafu punchline pia. Unajua huwezi anza kupigia mtu poetry hapo ni kama unampigia story, mtu ataboeka alale. Yeah. So huku punchline mostly na message yenye iko ndani ya poetry, hiyo ndio ina matter. Yeah.
Okay. Now kuna hii kitu huwa tunasema when I grow up, unaona? Nataka kukua hiki. Unajua watu wa juzi wenye walizaliwa juzi hawajui hiyo stuff nimeitoa wapi.
Aha.
Kuna wasanii waliimba hiyo stuff, eh.
Wajui.
Sitasema ni kina nani, but when I grow up I wanna become this and this, eh. So sijui kama yeye dream yake ilikuwa kuwa engineer, kama pilot, kama daktari kama mimi, then all of a sudden mambo ikatendeka venye ilitendeka. Did you ever think utakuwa a poet?
Sikuwahi. Na vile umesema hiyo story ya when I grow up, kila stage ilikuwa na ni career yake. The more nilikuwa sana kwa nikifanya KCSE form 4 nikasema anything itakuwa tu sawa. Ama niko ama maybe businessman, yeah. But sikuwahi dream kuwa poet.
Mi mostly nilikuwa sema ndasoma medicine nikuwe daktari. But sasa ku grow up nikalipata kwa hospitality. Haiko related na hospitali, unaona cheki. Yeah.
Umenikumbusha high school. High school tulikuwa na mode fulani. Huo mode sitasema jina yake, hata huenda ana watch.
Amtaje tu.
Ni best yangu na najua. Huo mode alitusaidia in one way, although ilikam kama this, alisema hivi siku moja tuko kwa parade assembly asubuhi. Akasema kuna wengi wenu sana mkianza primary mlitaka kuwa maengineer, wengine mapilot, na hiyo dream ikakuwa valid sana. Mumeingia high school imeanza kudidimia, umeanza kusema oh, nataka tu kuwa mwalimu, basi wacha nikuwe tu nurse, hata kama sitakuwa daktari nikuwe tu muuguzi hapo nisaidie pale kwa hosi. Na muamki preps, hamtaki kuamka morning preps. Kaambia venye mnaendelea hivi, naona mnaendelea ku lose hope. Very soon mtakuwa kama Meshak. Unajua Meshak alikuwa nani kwa shule yetu? Meshak alikuwa watchman.
Oh.
Sema very soon naona mtaanza kwenda kwa ofisi ya Meshak. Tulicheka. But in reality, by the way,
Hivyo ndio iko.
reality inakuanga hivyo. Unatoka pale juu ukishuka shuka, shh, mpaka unaona.
Nako fika kwa ground but vitu ni different.
Anyway, so next piece ni yenye unataka kutupigia hapa in 3 minutes.
My life journey in 3 minutes.
Yes. So my director ananiambia time yangu imenipa kisogo. Kwa hivyo tuende tupate tama la maji, tuende madukani, kisha tukirudi My Life in 3 Minutes. Keep it Arts Club Show. Hapa ndio nyumbani kwa sanaa.
My life journey in 3 minutes. Nikianza hii journey few years back pale mtaani, dreams zilikuwa bigger zenye hata manaysayers walishindwa kuzima. See, main dream ilikuwa kudrop my queen pale mtaani kwa ile dream car nilitamani, but life haikukubali. So rest in peace, mom. Many years down the line, still na struggle kwa hii journey, sifi moyo, mistari na suka hata mahater wamekubali na tesa. So hats off, juu mstari zangu zikuwa food for thought kwao, wazidi kulisha chuki. Promoter na sign six figure deal under my name, but kwa pori end up na four figures. Hii hesabu inanichanganya, itabidi nijiite mkutano kudiscuss how cheap my punchlines are, but hii ni passion yenye hizo opinions haiwezi zima, so I'm done with the discussion. Enough respect kwa hii space. Poetry ndio place niliget solace ile time kwa battle internal conflicts within me. Mentally nilikuwa na struggle na thoughts za kuimpress fake friends, though instinct when I whisper introvert is the real me. But the same struggle ndio la binadamu ni pretenders, wanangoja kucelebrate ukishaenda. This is sad but real. I feel the need ya kuspeak my mind before ile time ta rest in peace, cause kwa life utafuta mtu wa kutrust, trust me utabaki solo, so wacha nibonge before nizame 6 feet under. Juu hii ndio time watakuwa wamegather wa claim wana celebrate one of the fallen heroes, but since nitakuwa nimo mapamba sitapata nguvu ya kushout lies. Juu kwa life ulinitreat ka trash, dreams zangu kakill ka lies, call zangu likata, simu kazima, umesahau hata salamu nilikuwa nakudai kaa deni. This might fall into deaf ears, but ni ukweli tu nadai sikia. Mbona ni celebrate nishaitwa the late well kwa life, hata unajua vile ni hate. Before nizame, sikiza hii piece ni utachakaa will to my wife na kuachia only three things. Hizo mlango za opportunity walilock, keep knocking. Hizo dreams wataka kukill, keep pushing, na hizo hopes wataka kuzima, keep them burning. And to my son, sina hizo millions za kusplash ka inheritance, but nilikuwa rich in rhymes, though account iko na read nil. Mistari nilikuwa narusha, uliza mam. Sinakuachia kitabu na kalamu, legacy sidai. Though watakudanganya education ndio key, wewe wasikize, but wacha poetry kwa main thing. But one thing for sure, don't live to impress juu binadamu ni pretenders. Watakucelebrate ushaitwa the late while kwa life watakuhate. Fredie the Poet.
Wow, what an amazing piece there from Fredie the Poet himself.
My Life Journey in 3 minutes. Sijui safari yako in 3 minutes ni nini? Unaweza kututarajia nini? Kale ka testimony fulani kenye God amekufanyia ama something that you are purposing to do. Safari imekuaje and what can you tell us about your journey in 3 minutes? That was an amazing piece. Remember that this is Arts Club show where we inhale possibility, we exhale creativity. If you are joining us for the first time, guest wetu leo ni a poet guy, anapiga hapa hivi mizuka mistari hatari hatari, na tunashukuru sana kwa sababu ya kipaji ambacho kimejipa na Mungu mwenyewe. So utukufu kwa Mola. Remember to continue following us on our social media platform, that is Heaven Bound TV on Facebook, Heaven Bound TV on Twitter, Heaven Bound TV on Instagram. The hashtag is always Arts Club. Your piece ni kali, bro.
Santa.
Imeweza ati my life journey in 3 minutes.
My life journey in 3 minutes. Yes.
Hey, nini likuvutia kupiga hiyo piece?
Kitu nilivutia ni story tu, yani vitu tunapitia kwa maisha. So niliweka in 3 minutes ndio msae elewe, juu ukianza kunarrate hiyo time yako yote mpaka mahali umefika saa hii itakuwa long. Yeah, so niseme ni summarize in 3 minutes, yeah.
In the conclusion of the matter, as we summarize,
Ndio hiyo.
Yani umetupatia ka outline, Ka summary ka everything venye ime happen.
Yeah, summary.
And by the way, we thank God because it is by his grace hii life yenye tuko nayo. In 3 minutes naweza sema tu ni God, ni God na ni God. All through ni God, ni God na me. So what motivated you? What motivated you? Kwa sababu najua kuna ile kitu ilikusukuma ama ikakuinspire kufanya hiyo piece.
Hiyo piece basically niliandikia tu mtu huko nje mwenye anapitia maisha ngumu, lakini hakuna mtu anaweza msaidia, unaona? Yeah, so usi depend kwa Mungu. Usi depend kwa mtu, depend kwa Mungu, unaona? Yeah. Unajua hakuna venye unaweza kneel before a man na bado ndio kneel before Mungu. Unaona? Haiwezi happen. Depend kwa Mungu. Yeah, so ilikuwa kuinspire tu mtu huko nyuma anapitia magumu. Yeah.
Sure.
Yeah.
Yeah, it's always good to touch our soul, to touch our life. Unajua, by the way, the main purpose as to why we are here. God ametupatia that opportunity, amekuweka in that position so that you can bring a change and transform lives. And if you have an opportunity by the way to encourage somebody, sio lazima ikuwe ni maybe something tangible, but even just by you being there and then unampatia hata attention tu, sababu kuna msee mwenye anahitaji tu attention, unaona?
Yeah. Anahitaji tu kuwe hapo, unaona?
Yaani msikize tu, maybe hata akuongeleshe tu.
Yeah, yes.
Kuna msee tu anahitaji tu hata umpate tu, mwambie tu it's well, hivyo tu, hiyo ndio anahitaji.
Ndio hiyo.
So it's always good to make some time for your brother, for your sister, kwa sababu huwezi jua chenye anapitia and maybe ana long sana kupata tu opportunity ya kuongelesha msee and maisha yake ibadilike. Juu tunaambiwanga, by the way, unajua wanasemanga a shoulder to lean on, si ndio?
Yeah, ndio hiyo.
Kuna to cry on.
Ama to cry on.
Oh, acha tuseme hivyo, to cry on. Na hiyo kulia, by the way, inafunguanga msee. Kuna ka piece fulani kana kujanga juu.
Basa sisi wanaume hatuliangi.
Si tunalianga lakini internal.
Unajaza maji ndani.
Wanaume wanalianga tu wakati wamedampiwa.
Eh?
We cry lakini tumedump
Sasa hao ni wanaume. Sasa poets huandika poetry. Unaona?
through that.
Yeah, ndio hiyo. Unalia kwa poem. Unalia na words.
Wazi wazi, umenipatia by the way solution hiyo stuff. So maybe nikuulize, maybe apart from, so so far tupiga mbili, Edges za Immorality na My Life Journey in 3 minutes, yeah.
Yeah. In 3 minutes, yes.
Na kuna zile zingine, your favorite piece hilo sema, hey, leave alone hata venye tulipokelewa ama nini, but yenye ulipiga tu mpaka ukasema wa hii imeweza, venye tu hata wasee venye walipokea pale ulikuwa unapiga, maybe kwa hiyo stage yenye ulikuwa unapiga hiyo shughuli, wasee venye walirespond ukasema, "Ah, hii nimeperform."
Kuna mingi. Umeniweka kwa place ngumu. Moja kuchagua favorite piece ni ngumu juu ile latest inakuanga favorite, unaona? Before you perform, unaona? Na ukienda uchape pale cheki masaa I receive. Sasa unaona, juu wanasemanga kwa hii art mtu grow, unapata hiyo maandika latest ndio kali kushinda ile unaandika ya kwanza. Yeah, so mi ni my latest piece na kwa favorite.
Sawa, acha tuache tu hapo. Now, I believe that through your experience you are able to tell us a good piece and maybe a bad piece.
Yeah. Yeah.
So from your own experience and judging from the many pieces that you've performed, ama zenye umeshatoa, what makes a good poem?
Yes. A good poem, a good poem. Okay, kina me good poem ni, okay, si poem yenyewe but ni vile utaifanya hapo kwa stage. Utaandika ujinga lakini uchangamshe nao watu. Inalingana sasa vile utaamsha watu hapo kwa stage na piece yako. Vile uta engage crowd zako na piece kali na uende udeliver na hakuna mtu atapatia snap hata kidogo, unaona? Ndio hakuna kitu umefanya, ulikuwa maybe mshy kwa stage, uko watumia, yani hizi signs uko watumia tu vibaya vibaya for the sake of doing poem. Yeah.
So unasema stage presence yako na venye ina matter sana, venye utaanza na venye utarelate na uta engage crowd, hiyo ndio itauza, itavuta vuta ma views.
Hiyo ndio ina matter kabisa. Hiyo ndio ina matter. Yes, kabisa.
Okay, through the pieces zenye umefanya, maybe have you received any award so far kwa vitu zenye umefanya?
Okay, sijai kuwa so much into awards, but 2019 sasa ndio kuna audition niliendanga, ni ya same ni hata events. So kwa overall kwa poetry nili emerge the winner, but overall nilikuwa number 4. Yeah, so hiyo ndio nasema ni for now ni hiyo. Okay, na plus anthology, mu by the muandika anthology. Kuna anthology imeandika ni Black Lives Matter. Imecompile huko India na mapoets wote. Imeandikwa na poets 47 wa Kenya wote.
I think nimeisikia.
Yeah, niko hapo ndani.
Kulikuwa na ka interview fulani. Ilikuwa station gani? I was listening a radio station, walikuwa wanaongelea, is it Radio Jambo? Ilikuwa wapi? They were being interviewed poets kadhaa na walikuwa wanaongelea story na Black Lives Matter.
Yes. Black Lives Matter. Yeah, hiyo tuliandika ile time kulikuwa na ile story ya Floyd huko. Yeah, hiyo time ndio
Yeah, venye nini alifinywa shingo mpaka akadedi.
yeah, so niliparticipate kwa nikapata hiyo e-certificate. Yeah.
In poetry, are there rules? The do's and the don'ts.
Yeah, kwa poetry kuna rules, but kwa hii tunafanya slam poetry si break hiyo hizo ma rules. Unaeka sheng, unaeka everything. Yeah.
Okay, sasa maybe sasa turudi pale kwa poetry, tuambie maybe hizo the do's and the don'ts za poetry.
Poetry, yes. Hey, hapo sasa unanirudisha huko shule. Hizo
Turudi tu huko, turudi tu huko.
si hizo sana unajua sikuwa nazifuatilia sana. But, yeah, kuna rules. Kuna lazima ufuate, kuna poem lazima ufuate rhyme fulani. Kuna kama ni emotional poem lazima ilete hiyo emotion. Isikuwe ni emotional poem alafu tena kwa stanza fulani unaweka comic. Yeah, inakuanga hizo tu kufuata vitu tu basic. Yes.
Sasa ndio una observe hizo marhythm manini hizo vitu zote.
Yeah, vitu kaa hizo.
Then sasa kuna hii slang hii yetu sasa hii ya mtaa.
Hii yetu ya mtaa ya kubamba crowd. Hii yetu sasa si huvunja rules zote, unapata msee ameweka sheng. Kuna mali unavunja vunja rules.
Unavunja vunja.
Kwa Kiswahili kunaitwa kutohoa.
Utohozi.
Ndio hiyo. Hapo na sikulala.
Utohozi ba hata mi hutohoa.
Ndio hiyo.
Ukiona kitu imekulemea ati engineer. Sasa wacha nikuulize, engineer kwa Kiswahili ni
Engineer kwa Kiswahili, mazao engineer. Hizo ingine.
Pilot.
Ah, rubani.
Rubani.
Ndio hiyo.
Sasa ukitohoa usemi rubani.
Piloti.
Bas. Unaiandika venye iko hivyo lakini mwisho pilot.
Alafu unaongeza I mwisho. Ndio hiyo sasa ndio rule tunatumia kwa slam poetry.
Nice, nice. So I believe that you are an ambitious person, eh?
Yes.
And you have your own maybe targets, goals zenye umeset aside as wewe as a Fredie the Poet unataka kuachieve.
Yeah. Yes.
Maybe niseme in a span of 5 years to come, unataka kukua wapi?
In a span of 5 years time. First of all, nataka kucheki poetry imekuwa appreciated. Tukuwe na station zinacheza poetry time yake. Which hii sign inafanya thank kwa kutuleta wasanii wa poetry na waoji. Ya so tunataka kuwe na time ya poetry, poetry inachezwa. So wajue poetry hapa Kenya. Unaona? Then in 5 years time na aspire. Kuna stages mingi nataka ni perform. Manze nikiperform kwa stage ya TED Talk Show manze Takuwa hiyo ni dream yangu.
Amesikia, na tunaomba God pia amesikia juu.
Yeah.
Atafanya vivyo hivyo tu.
Yeah, na hapa Kenya pia kuna stage bigi bigi pia yenye iko na ikiisha lazima ndakuwa nimekanyaga. Yes.
Nashukuru. By the way, unajua bado nikurudishe kwa word. Word inasema in Habakkuk, I believe it's chapter 3 of Habakkuk, inasema write your vision in big letters zenye msee mwenye anakimbia anaweza akasoma hata wakati anakimbia.
Yes.
Unacheki?
Yeah.
So in other words, Bible inatuambia tu any vision that you have, any dream that you have, make it known to God. Unaona?
Yeah.
Ifanye known kabisa. Unaona, mi huangalia hivi teli na naona promos.
Yeah.
Umetupigia promo leo, after like 30 minutes promo yenyewe tu imejirudia tena.
Yes.
Ye tulikuwa shaniambia, nisha watch nikacheki hiyo promo, unacheki.
Yeah.
So in my mind already nisha register kuna kitu fulani fulani na happen.
Yeah. Kabisa.
Kuna kampuni fulani na advertise something, unaona. But after 30 minutes again naona the same thing tena narudia. Nikakuja kurealize hii stuff ilifanyike, kuna persistence. Lazima uendelee kuisukuma.
Kabisa. Lazima upush.
Kila mtu anajuanga tunakunywanga Coke, tunakunywa soda, lakini unaonanga hao wase Coca-Cola company wanaendelea kupiga tu hiyo, wanaendelea tu kupiga hiyo advert.
Kabisa. Persistence.
Unaonanga churches tunajuanga Sunday is a day of worship, lakini every Sunday tunaendelea tu kukumbusha wase, mazee tukam church, tukam church, as if they don't know. They know, but tunataka iwaingie, yani iwaingie kabisa deep.
Kabisa.
So the same way, yeah, your vision, zidi kuiombea. As you work on it, you're praying for it. God anajua yes, lakini bado unaendelea kumkumbu mpaka iingiane. And I'm pretty sure that is going to happen because God ni great sana.
Kabisa.
Now maybe mentorship, do you have maybe a mentorship program? Maybe unasema apart from your platform yenye ume create kwa wasanii wengine, are there some people you are mentoring wewe as a poet?
Yes. Kwa sasa sijaanza. Yeah, but with time tutacheki venye COVID atupeleka kwanza ndio tu decide kitu tutafanya mbeleni. So sahii bado hakuna, siwezi sema. Lazima kwa tu create links kwanza sasa tuanze ku mentor mtu. Kuja hapa tusha create njia. Yes.
Now, where do you normally perform? Maybe unaweza tuambia tu hizo events ama functions zenye huwa una perform, kwa sababu kuna watu wenye wanasemanga, hapa mi siwezi perform, hapa siwezi perform, mi naweza perform tu place fulani fulani fulani. So maybe utuambie, ukipata kama ni invitation, una expect invitation itoke wapi na wapi?
Mi support, mi na perform place yoyote, unaona? Weddings, birthdays, hata hiyo time ya COVID nimeperform kwa ni anniversary ya msee, unaona? Anyone ndakuwa invited, bora ni poetry, ndakuja. Hata kwa kanisa. Yes.
Sawa sawa. So kama uko na event na una watch show, kuna poet hapa hivi anajiita Fredie The Poet. Na anangoja invitation yako by the way. Muite kwa hiyo harusi, muite kwa hiyo rurasho, muite kwa udhoni, hapana kwa siri. Anyway, muite, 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 muite. Apige shughuli hapo, pieces kadhaa hapo hivyo. Najua kwamba mtabarikiwa sana. Najua mna watch wenye mnapanga maharusi. Najua mna watch wale wase mnapanga crusades, eh?
Ndio.
Mazi, lazima tu preach gospel.
Ni poetry pia ni kaa award.
Na ndio hiyo sasa, ndio tuendelee kupiga hii shughuli, na pia at the same time we are supporting our artists, our own local artists.
Yes, yeah.
Pia watu tunawamake kwa international in their own home. So it's always amazing to support a brother. Keep calling, mtafute pale on Facebook. By the way, tuambie platform zako.
Okay. Kwote yani from Instagram ni Fredie The Poet, YouTube channel ni Fredie The Poet, Twitter Fredie The Poet, Facebook page Fredie The Poet. Yes. Na bado naweza invite wasee wa like ta events pages. Hapo ndio mi mostly si post hizo ma shows ikiwa. Ta events all platforms. Yes.
Wazi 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 wazi, mmesikia hivyo. Na pia ukishinda kumpata unapigia namba, unapigia nini simu manager.
Ama utapata namba yake ya WhatsApp.
Unapigia hapa, unanipigia mimi simu manager 0723. Okay. You can reach out na tutakusaidia sana sana sana.
Yeah.
There is one person who is watching, or maybe two or three, a young person. Anasema mimi by the way niko gifted.
Yeah.
I can do some spoken word, slang poetry na hizo vitu zote, but sijui nianze aje.
Unaweza advise mtu kama huyo aje? Tumia hii kamera hapa.
Okay, mtu anasikia huko nje na uko na hiyo passion ya kufanya poetry. Mimi ndakushofanya, andika piece kama uko na andika, chapa training. By the way, chapa training mbele ya kioo before niende show. Kujiperfect. So andika piece, chukua time yako andike anything you want. Hata kama si poetry peke yake, maybe uko tu na talent yote unataka kupursue. Take that chance, anza kuifanya. Usingoje, stop procrastinating. Yo.
Kupostpone hii story.
Yeah, anza saa hii.
Najua kuna best yangu pasi, sitamtaja jina, lakini akufanya kitu aliniambia akianza ministry alikuwa anaambiwa anaenda kuhubiri. Kitu alifanya yeye, so wewe unamsema unapiga shughuli kwa kioo.
Kwa kioo,
Yeye alikuwa anazunguka hivi kwa pale nyuma kuna kwa na kitu inaitwanga madhanje. Madhanje ni hizi reeds.
Madhanje.
Madhanje za Kikuyu word, eh?
Madhara.
Sasa itu tu reeds, ule tu reeds twa green twenye tunameanga place yetu kuna swampy area.
Madhara. Oh, yeah.
Yeah. Sasa yeye alikuwa anaziface na anaanza kuzihubiria. Sasa unajua venye zina move hivi, ana imagine ni watu wamebeba mikono juu wanapokea injili.
So unaona area alikuwa na audience.
Zina
Mimi kipiga pale wakiona najipigia mwenyewe.
So in other words, mazee, you can start somewhere, eh?
Yes.
Hiyo kioo ujione venye unapiga hiyo shughuli. Hizo madhanje uone venye zina wave. Unaona wa enye hapa kuna ka audience fulani.
Yeah, kama yako ni madhanje upige tu kwa madhanje. Kama ni ya kioo, yani ile itakuwa poa na wewe.
Itaku nini? Itaku bless by the way.
Yes.
Pigia hapo shughuli na najua kwamba itakuwa ni baraka sana sana sana. Now kuna msee anasema nataka kupata msee, sina social media platform, niko na ile kabambe, nataka tu namba, siwezi mfikia hata kwa WhatsApp, nataka tu namba. Sijui kama uko na business ama business number ama do you normally you are free to give out your number?
Okay, sipeanangi lakini sajua hii platform naweza peana. Yeah, so namba yangu ni 0713 160 311. 0713 160 311 for business purposes only. Yeah.
Now maybe in your future projects, what are your plans? Maybe are you targeting like involving other parties, like kuwork na wasanii wengine, maybe mupige shughuli, collaborations? Do you have maybe such things you're thinking?
Of course collabo ziko, niko na piece najiita It's Over, tufanya na Poetess. Iko niko na hiyo audio na kuna inside na wake ko studio na the Kalumas band. Yeah, basically ni but haiko related to Chacha TV, ni story tu ya ma politics, vitu zina happening kwa yeah, in terms of polls. Yeah.
Okay. Now before we wind up our show, obviously we have to wind up with some performance, some energy.
Yo.
Hatuwezi malizia malizia, lazima tujue hii ni Arts Club, so na sijui ni which piece you're going to
Okay, piece na mezano ni inaita Long Live the Word.
Long live the word. Hey, hiyo ni kali.
Yeah, neno itasimama. Ndio hiyo.
Hiyo ni yani tu hata from long live the word. Hiyo ni kali mazee.
Ndio hiyo.
Yani kila kitu itapeperuka, itapita.
Lakini neno itasimama.
Lakini neno haiwezi isha, itabaki.
Haiwezi isha.
By the way, Bible haijaifanyiwa another edition. Ni ile ile tu. Ile ile tu. Sana tunashukuru sana bado imesimama.
Kabisa.
Injili ya Yesu lazima itasonga mbele kwa sababu neno limesimama. So vitu vingine vitakuja, vinaweza kutuimbisha hapa hapa na pale, but bado neno litasimama. I want to give you an opportunity. Kuna mafans kule nje wasema, "Hey, mazee, hata yani huyu msee wangu wa mtaa hata hajanitambua kwa show mazee."
Yo.
Na hatutaki, kwa sababu hatutaki tupoteze mafans juu sasa umekuwa fan wetu, na hatutaki pia Fredie apoteze fans. Maybe give a shout out to your people, wana watch, wasanii wenzako wenye wamesimama na wewe pia. Just give a shout out.
Okay, ndachukua hii chance first of all ni big up nini Unchained Voices, hiyo group yangu ya Unchained Voices, kuna mapoets wengi hapo, ni sitaja mgeni ache wengine. Alafu kuna huko mtaani kuna Mesut Ramili, kuna Alulu Sinto, ya wase wako wengi mtaani. Sitaja yote.
Na, by the way, ambia wasee wewe mbogi yako mtaa, usema mtaa wako ni gani?
Oh, by the way, mi natoka Molem. Ya Molem iko kwa Long Kangundo Road. Huko ndio mtaa.
So Molem, asanteni sana, najua mna watch. Kijana wenu wa home ako hapa hivi na anafanya kazi fiti.
Ana represent.
Ana represent mtaa na anajua kwamba mmewakilishwa vizuri ipasavyo. Kwa hivyo pia naweza kuwa urge mzidi kulike your page, wakumbushe tena pages zako zote, wa like, fan base grow.
Oh, okay. Yeah, so ni Fredie the Poet Instagram, Fredie the Poet Twitter, Fredie the Facebook page ni Fredie the Poet na yeah, ni hivyo. Alafu then bado na invite tena, I'm like Tie events across all, remember Tie events, TIE events. Thank you.
Wazi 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 wazi. So msubscribe pale kwa YouTube, mlike hizo pages zake, muendelee kumfuatilia kwa sababu ya event zake na itakuwa fiti. Parting shot, maybe the last word you have, parting shot, just a simple parting shot to someone, maybe hata ni wasanii wenzako wana watch.
Yeah, parting shot itakuwa kwa ma poets. Naambia originality inafanya hii art na grow. Usikopi msee, kwa original, tusikill poetry.
Wazi.
Poetry live. Yeah.
Wazi. Be creative enough and create something out of it.
Yeah.
So it was amazing time having you today in our studios. Asante sana kwa come through.
Yes.
God akubless sana. All we can say is that God increase more of his favor and grace upon your life and give you even more platforms, more opportunities, so that you can continue reaching out to the society through the poetry and this talent that God has given unto you.
Yes.
Najua wakati mwingine ita come through ukitoa maybe pieces zingine, tutakuita tu bado tupige shughuli, kwa sababu this is not the last time you are coming here. We shall also get an opportunity, by the way, maybe kuku engage tena mara nyingine kwa show ingine. So God akubless sana na Mungu akufanyie makuu.
Shukran.
So that's how we wrap up our show this beautiful morning. It has been Arts Club Show, a show where we inhale possibilities, we exhale creativity. Tumekuwa na mgeni wetu, the poet himself, Fredie, na amepiga pieces mbili. Ya kwanza ilikuwa inajiita
It is the immorality.
Edges za Immorality, ya pili My Life Journey in 3 Minutes.
My life journey in 3 minutes.
Sasa tunataka kukula word.
Long live the word.
Long live the word, maze. Kila kitu itapita, dhoruba zitakaa, nini zitainuka, but neno la Mungu litasimama na litazidi kudumu.
Tasimama.
I've been your host, Jeremiah Njalale. Till next Friday, same time like today, 8 a.m. to 9 a.m. God bless.
Lord, today I stick to my lane. Wacha ni change, nibonge na sheng physically wani judge, but kwa heart niko pure. Haijai ni change. You serenity prayer kwangu ndio pillar. Confusion ilianza ile time washinda kudifferentiate between poetry na prophecy. Tuna make wrong choices, tukisikiza wrong voices juu pulpit ni politician ametake over. Ile donation alimake ya kujenga kanisa italipwa na exchange za matusi kwa pulpit, so silence please. Mheshimiwa na bonga, waumini wanachia, weltemza sermons au sinzia. Kwa mic wana spit no sense. Juu content is of us versus them, which makes me question motives zao za generosity. But since amepanda mbegu more than I, let them have their say. Yangu ni macho na maswali. So Lord, today I stick to my lane. Wacha ni change, nibonge na sheng. Physically wanijudge, but kwa heart niko pure. Haijai ni change. You serenity prayer kwangu ndio pillar. Interesting times to live. Prayer request na kana pay bill ya M-Pesa kwa screen sometimes. I wish nikana mijeledi ka Christ pale Jerusalem, but thank God na hii kipaji no punchline lines ni kwa pump sense kwa minds. Fake prophets wametake over streets while pastors wanakopita socialize with publicity stunts. Kanisa imekuwa soko. Nothing comes for free. Anointing oil na miracle all comes at a fee. Why can't we understand that hata Christ alifanya all this for free? Hata pale Calvary alijipeana tukue free. Disclaimer, I'm not being prophetic but poetic. So Lord, today I stick to my lane. Wacha ni change, nibonge na sheng. Physically wanijudge, but kwa heart niko pure. Haijai ni change. Your serenity prayer kwangu ndio pillar. I'm not to judge, but hii modernity na Christianity. Wenye wanaita people servants waficha main motive behind religion. Siku hivi giving si virtue. Another form of robbery bila violence, but mgala muue lakini haki mpe. So long live the word, Na kwa wale wachache wana preach doctrines ya kufanya hii injili wanapinga. Long live the word. Fredie the Poet.